Tumefika hapo, niendelee?
Rudia tena. Ya mwisho.
Mlasombula.
Being toxic goes beyond.
Tulimaliza kitambo, hebu rudia na Kiswahili.
Being toxic goes beyond being disagreeable. Unajua huyo mtu wa disagreeable, ye kila kitu anapiganga tu, hakuna siku mtaagree na huyo mtu kitu. Sasa inaenda beyond kwa kuagree. Amen.
Amen.
Huyo mtu ana disagree kila kitu, mkimwambia hii amepinga, hii amepinga, hii amepinga.
Anapinga hata kabla umalize.
Alafu kuna kitu kinaendelea mbele kinasema troublesome.
Ako trouble.
Eh? Ati amekutukana huyu, ingekuwa ni mimi huyu, ingekuwa ni mimi anakutuka, ai, uko vizuri mimi sasa hii tungekuwa tunamalizana. Hakosi trouble huyo mtu. Alafu very harmful, huyo mtu ni very harmful.
Yani very dangerous.
Tukiongezea kwa harmful tunasema or unpleasant.
Kaya kadaboki. Karasara kaya
Juu ya time wacha nipita hapo. I think mwenye wanachukua notes tumefika hapo, tuendelee. Point nyingine inasema, nataka nimalize hapa alafu tuingie kwa maandiko. Point nyingine inasema this points to the seriousness of having someone toxic in our lives. So hizo zenye tumeziona hapo juu ndio zinakuja hapa, tunaziona ya kwamba this points to the seriousness of having someone toxic in our lives. Bana, nataka muandike hiyo na muiquote vizuri kwa akili, sababu mnatembea na nyinyi wenyewe ni toxic na tena mmekuwa toxic kwa watu wengine.
Seriousness.
This points to the seriousness of having someone toxic in our lives. Ya tatu, maana nilichukua tu kweli kidogo. Ya tatu, not only can they affect our mood, not only can they affect our mood by what they do and say, by what they do and say.
Rudia.
Not only they can affect our mood by what they do and say. Yaani hawawezi wakakuaffect tu kwa kawaida, lakini kwa maneno yao na kwa vitendo vyao vinaweza vika affect moods zako. Huyo ni mtu toxic. Kufika hapo, kuna mtu ameanza kuhesabu auntie yake na babu yake. Wewe endelea kuhesabu. Hii ya mwisho ni their negative spirit can end up bringing our hearts down as well. Their negative. Niliwaambia mkiniona na kitabu zimekuja kuwa mwalimu, sijakuja kuwa mhubiri.
The negative
Their negative spirit can end up bringing our hearts down as well. Their negative what? Sijui kama umeona hiyo kitu. Their negative spirit.
spirit end up bringing us down.
Umeelewa hiyo? Their negative spirit, which means in spirit there are two sides of spirit. They are negative, kuna positive na negative. So their negative spirit can end up bringing our hearts down as well. Mimi niwaambie ninaongeanga Lusungu lakini sipendi Lusungu, napenda Kiswahili sababu mimi ni Mkenya. Amen. Tumeelewana kufika hapo?
Ah.
Sasa ulize jirani kwa hizo point nyingine, wewe uko wapi?
Siyuko. Mimi siyuko.
No toxic. Siyuko. Mimi siyuko hapo.
Ah, twende kwa maandiko. First Corinthians chapter number 15.
First Corinthians.
Yaani ni time tu ndio inanikimbisha lakini ni sawa. Sababu najua tuko na watu wanaendanga kazi za jioni hapa. First Corinthians chapter number 15. Na nilisema watu mnunue Biblia. If you can afford to buy Simu ya more than 10,000. Wewe wacha uzembe ya kukosa kununua Biblia. Bible is only 1000. 1 Corinthians chapter 15 verse 33, tusome pale, na nataka tena mwenye ako na English version anisomee juu hiyo inaniletea hii kitu vizuri, inaniletea somo hili vizuri. 15.
Inasema hivi,
Yes, 33.
Msidanganyike, msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nirudie.
Usirudia, maana ni fupi tu hivyo.
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya Huharibu tabia. Na tumepata hizo points hapo juu. Unajua niliquote zote pamoja so that niingie kwa maandiko because nikienda hivyo itasumbua. Maandiko inakwambia vizuri, mtoto wa Mungu, usidanganyike kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia.
Yeah.
Ukipata hiyo Biblia kwa NIV, NIV inasema bad what?
Bad company.
Corrupts. Mwenye ako na English atusomee yenye inasema vile itasema tu tuelewe.
Good News inasema, Do not be fooled.
Good News inasemaje? Do not be fooled.
Bad companions ruin good character.
Bad companions ruin what?
Good character.
Good character.
Character.
Sasa wewe angalia kwa mazingira ambayo unaishi ndani na kutembea ndani. Unatembea na watu wa aina gani? Ukitembea na watu wanaongea habari za Yesu, watakuwekea spirit ya Yesu ndani mwako. Halo? Utaanza kuwaza ya nani?
Ya Yesu.
Ukitembea na watu wanajua kusengenya majirani kuanzia kwa makucha mpaka kwa unywele wa kichwa wa utosini, ukubali ukatae, hata kama wewe unajiita mwombezi mzuri, kesho wewe ndio utakuwa unaamuka na kusurvey majirani wote. Ule anajifanyaga. Kwanza kabwana kake siku hizi hata rangi akapigi viatu. Maisha itawatandika. Yaani mpaka umerudi kwa Mungu na utoa mpaka na judgment. Watatandikwa na maisha. Wanajiringanga hapa. Bad what?
Bad company.
Corrupts what?
Good character.
Praise God.
Amen.
Hata kama unasikia ni wewe, sema amen ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakufikia ili ufanye nini?
Badilike.
Amen.
Amen.
Wewe umeajiriwa kazi ya nyumba, umesahau kama wewe ni mfanyikazi. Unataka kuangalia bosi mume kwa macho kama mume wako. Tabia mbaya. Ni kwa sababu mnakutananga wasichana wa estate pamoja, mnaanza kutoa maneno. Ule mama hata akaangi na mzee yake, huyo mama ametenga kitanda yake, analala kando na mzee yake huko. Alafu karoka na kuingia, kanaingia moja kanasema, na wewe vile ni mrembo hivi, si upite naye. Alafu unajikuta umefanya nini?
Umeanguka nayo.
Yaani ukweli, Pastor.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Majenzi wanasema kufanya nini?
Kuanguka
Wewe unaanguka na bosi. Alafu sababu umeanguka na bosi mwanaume bila bosi wa kike kujua, hata ukimwaga maji ukosee. Leo bosi mume ndiye anakutetea kwa meza. Ukileta shida, bibi akileta shida, wewe wachana na yeye. Wachana na yeye. Kumbe tena yeye ndio wa kwanza kuleta suggestion ya huyu msichana anafanya kazi mingi, tumuongezee kwa salary. Kumbe salary inaongezwa kwa sababu ya
Naanguka naye.
Praise be to God.
Amen.
Na hiyo yote wewe hukuwahi fikiria kufanya, ilitokea wakati mlienda mkaanza kuongea na wasichana wenzako ama wamama wenzako pale kwa mawe. Si mnajua pe mnakutania hapo?
Kwa mawe.
Na wakakuwekea that spirit. Ndio tumepata hapa kuna point inasema the spirit will affect what? Will affect your heart. If that spirit will affect your heart, ndio unapata your heart kama ilikuwa inawaza mambo mazuri, moyo unaanza kuwaza mabaya, maana maovu yameanza kufanya nini? Kama wewe ni Mkristo ambaye unaomba na uzembe, na leo umepata jirani ambaye anajua mambo ya kiuganga na uchawi, atakwambia na tujaribu pande hii, ndio maana unaona mimi nafanikiwa. Unaanza kuwaza na unasema no, hii mambo ya Mungu sioni, wacha niende pande Unajikuta umeanza kwenda kwa waganga na wachawi, sababu ya ilikuingia na that spirit ika affect your mood.
Pande hii.
Wakati ili affect ikaingia ndani ya moyo, ikaondoa mazuri.